Ndugu zangu katika Roman Catholic, mama yangu, baba yangu, dada yangu, kaka yangu, wadogo zangu mlio ndani ya kanisa la Roman Catholic, nikusii upokee ujumbe huu kama sehemu ya upendo, maana akupendaye hawezi akaacha kukusaidia. Rafiki wa kweli atakapoona kuna sehemu kuna kasoro kwako, atachukua nafasi kukujuza, kukwambia. Ni kama vile kusema mimi nina tongotongo ama nimekula chakula na chakula kimeweza kuanguka sehemu. Rafiki wa kweli hata ruhusu kapate kutembea hivyo hivyo hadharani, bali rafiki wa kweli atakwambia, ndugu yangu, embo rekebisha hapa kwenye jicho, rekebisha hapa kwenye sehemu husika. Sasa ndugu zangu ambao mpo katika kanisa la Roman Catholic, siwalaumu wala si mhukumu mtu yoyote. Zaidi ninajua mtu akifundishwa, mtu akielekezwa ya kwamba 1 jumlisha 1 ni 11, atakuwa akiamini kwamba ni sahihi. When a child is being taught that 1 plus 1 is 11, he or she will just grow up believing that that's how it is. Kuna hili swala ambalo ndugu zangu mliokuwa katika kanisa la Roman Catholic mnasema ya kwamba hamwabudu sanamu, bali mnatoa heshima katika wale ambao Mungu aliyowabariki, aliyowatumia katika maisha ya hapa duniani. Narudia tena, simhukumu mtu yoyote, kwa sababu mimi pia nilikuwa katika mapokeo ya kuamini vitu ambavyo nilikuwa naamini ni vile ambavyo Mungu anataka tuamini. Musa kupitia kitabu cha Kutoka katika Biblia, Mungu alizungumza na Musa kutuletea amri, akasema msijifanyie sanamu ya kuchonga wala kitu chochote kilichokuwepo duniani, kilichokuwepo mbinguni. Akasema tusivisujudie, tusivitumikie, yani tusiwe na ushirika na hivi vitu. Narudia tena, sikuhukumu, lakini nataka ukapate kuelewa na kuweka ndani yako ya kwamba kitendo cha wewe kukubaliana na swala zima la kubusu misalaba, unambusu Yesu Kristo, unaenda unapiga goti mbele ya sanamu ya Bikira Maria. Na kitu kinachostusha na kushangaza, inafika hatua, nilikuwa niko mtandaoni na nilikuwa ninafuatilia hivi vitu, ukiandika sanamu ya Bikira Maria unaletewa vitu ambavyo vimeandikwa kabisa, sanamu ya Joseph, sanamu ya Mtakatifu Peter, sanamu ya Yesu. Yani inakwambia kabisa ni kitu kinachoitwa sanamu. Sikuhukumu kwa sababu najua unampenda Mungu, unatamani ukapate kukaa karibu na Mungu, unatamani majira yakifika Mungu aliye hai akupokee, akukumbatie, akuingize katika ufalme wake. Lakini nakusii katika Kristo Yesu wa Nazareti atakayerudi kuja kuchukua kanisa, kuja kuwachukua wote wenye lengo la kufika mbinguni. Ninakusii katika upendo wa Mungu aliye hai, kitendo cha wewe kukubaliana na mafundisho ya kwamba kumuinua Maria, una sanamu yake, umevaa rozari ina kipicha cha Yesu, kuchukua zile picha za Maria ana moyo, anaonyesha moyo wake, kuchukua picha ya Yesu, Yesu Kristo ananitumia katika zama hizi za mwisho kukufundisha, kukuelekeza kwamba hicho si sahihi. Ninajua, ninaelewa. Unaweza ukasema wewe, sisi hatuabudu, nimesikia, nimeambiwa, sawa. Yani kwa upande wako unavyoona, unavyoamini, haufanyi hivyo, lakini nakwambia mbele zake Kristo Yesu wa Nazareti, hicho kitu ulichokuwa nacho ama katika kanisa unaloingia, unaona pale yuko Yusufu, pale yuko Maria, pale juu yuko Yesu, malaika fulani yuko pale, malaika fulani yuko pale, na inafika hatua siku ya kumtembeza msalaba, mnambeba Maria, mnambeba Maria, mnapita barabarani, yupo mwingine amebeba msalaba, Yesu yuko pale katundikwa.
Unaweza ukaona ni ibada, unaweza ukaona ni it's correct, it's just okay, but I want to tell you, my beloved brothers, sisters, my mother, my father, haupo sehemu sahihi. Na Mungu anajaribu kutumia hii sauti kama sehemu ya kukugusa, kukwambia kijana wangu, binti yangu, embu ondoka huko, toka huko, ondoka katika hilo swala la wewe kushikamana na hizo sanamu, kwa sababu leo unaweza ukaona kwamba unafanya kitu sahihi kwa sababu alitumiwa na Mungu. Hatukatai mama aliyejaa neema kana kwamba ndiye mbarikiwa. Sikia, mimi binafsi ninachoweza kusema namheshimu Mariamu, ninamheshimu kwa sababu Mungu alimtumia kama chombo cha kuweza kumpitisha Masihi wetu aliyetufia msalabani katika lengo la kutuokoa na kutukomboa. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, hichi kitendo cha kuvuka huu mpaka, umemweka Maria yuko pale, mnambeba, mnamuimbia, imefika hatua Maria kachukua nafasi kubwa kuliko hata Yesu Kristo mwenyewe. Kitendo cha kuchukua sanamu ya Yosefu, sijui Mtakatifu Petro, mtakatifu sijui nani. Listen, Mungu anatumia hii sauti kukuambia hiyo siyo njia iliyo sahihi. Hiyo siyo njia iliyo sahihi. Nikisoma katika kitabu hichi cha Matendo ya Mitume sura ya 19, nataka nikusomee mahala hapo kapate kuona jinsi gani shetani alivyobadilisha ibada hii inayopatikana katika hichi kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19, tukianza mstari ule wa 23. Nitaenda kusoma kitu ambacho kimepelekea hata leo hii, mimi sisemi kwa ubaya, lakini ndugu zangu mlio katika kanisa la Roman Catholic, hichi kitu ndicho kinachopelekea nyinyi leo hii mnaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hii ibada tunayoenda kuisoma katika Biblia ndiyo ibada mnayoifanya muda huu. Mmebadilishiwa tu picha, lakini hichi ndicho kinachotendeka. Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa 23, nitashuka kwenda chini mpaka mahala pale ambapo utaweza kunielewa kwa kina. Kuna mtu atazungumza juu ya ibada ambayo leo hii wewe ndugu yangu ambao ulio katika Roman Catholic unajihusisha nayo. Sikiliza kwa umakini, sina nia mbaya. Lengo langu tujirekebishe majira yakifika, tusije tukashindwa kuingia mbinguni. Okay, Matendo ya Mitume 19:23 kuendelea inasema, wakati huo kukatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi waume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono siyo miungu. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote na Asia yote pia na ulimwengu wote humwabudu. Waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Mji wote ukajaa ghasia, wakaenda mbio wakaingia mahali pa mchezo, na kwa nia moja wakiisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Na Paulo alipotaka kuingia kati ya watu, wanafunzi hawakumwacha aingie. Na baadhi ya wakuu wa Asia walio rafiki zake wakatuma watu kwake wakimsihi asijihudhurishe nafsi yake ndani ya mahali pa michezo. Basi wengine walikuwa wakilia hivi na wengine hivi, kwa maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka, na wengi wao hawakuijua sababu ya kukusanyika kwao pamoja. Wakamtoa Iskanda katika mkutano Wayahudi, wakimweka mbele ya watu. Iskanda akawapungia mkono akitaka kujitetea mbele ya wale watu. Lakini walipotambua ya kuwa yeye ni Myahudi, wakapiga kelele wote pia kwa sauti moja kwa muda wa kama saa 2 wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Nataka ndugu yangu kapate kusikiliza kwa umakini mahala hapa. Hichi ninachokwenda kukisoma ndicho ambacho kina umakini, ambacho unapaswa kwa makini makini nacho sana. Neno la Mungu linasema, na karani wa mji alipokwisha kuwatuliza watu akasema, enyi waume wa Efeso, ni mtu gani asiyejua ya kuwa mji wa Efeso ni mtunzaji wa hekalu la Artemi aliye mkuu na wa kitu kile kilichoanguka kutoka mbinguni? Artemi aliye mkuu, aliyebeba kitu kile kilichotoka mbinguni. Unayeita leo hii Maria, nataka nikuambie si Mariamu aliyembeba Yesu Kristo. Ndani ya moyo wako unaweza ukajiaminisha ya kwamba wewe unamwamini kuwa ndiyo yule Mariamu aliyembeba Yesu Kristo, lakini huyo Maria aliyekuwepo ndani ya kanisa, aliyevaa bluu, aliyekuwa na taji kichwani, aliyebeba mtoto mkononi, aliyekuwa katika hali ya utukufu, mama wa mbingu, malikia wa mbingu, malikia wa mbinguni. Sikiliza, sio Mariamu aliyembeba Yesu Kristo wa Nazareti aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi yangu na dhambi yako, bali huyo ndio huyo Artemi anayesoma katika Biblia. Ndugu yangu, akupendaye atakwambia ukweli. Lengo majira akifika na saa ikifika, usije ukapata kuweza kushindwa kufika mahala pale panapoitwa mbinguni. Ndugu yangu, mimi nakusihi katika Kristo Yesu, ninajua huenda toka utotoni mwako, toka ujana wako umekuwa ukiingia na kuabudu na kusali katika kanisa la Roman Catholic, lakini mimi nakwambia leo kwa msaada wa Mungu aliye hai, sio njia iliyo sahihi. Ndugu yangu, kilichopo hapa kuna vitu vitatu. Moja, ukapate kutoka katika kanisa la Roman Catholic, ukatubu dhambi ya kuabudu sanamu, ukatubu dhambi ya kujiungamanisha na madhabahu ambazo hazimtukuzi Mungu katika roho na kweli. Uokoke, umpokee Yesu Kristo. Kitu cha pili, unapaswa ukabatizwe upya katika jina lake Yesu Kristo. Ukabatizwe upya katika jina lake Yesu Kristo. Ubatizo uliobatizwa ukiwa mtoto mdogo, ubatizo uliobatizwa kunyunyiziwa maji, sio ubatizo ulio sahihi. Tatu, ukapate kutafuta kanisa la kiroho litakalo kusaidia wewe kukua kiroho katika mafundisho ya utakatifu yatakayokusaidia ukapate kuweza kuingia mbinguni. Na mimi Allan Wales nipo Dar es Salaam. Kama upo Dar es Salaam na unatamani kupata kanisa la kuabudu lililo sahihi, nakukaribisha. Mimi niko Dar es Salaam, niko Tegeta Kibo. Kama utabarikiwa, utatamani kuweza kufika, tujadiliane zaidi kuhusiana na haya, jina la Bwana libarikiwe. Lakini hata kama upo nchi tofauti na Tanzania, hata kama upo mkoa yoyote ndani na nje ya Tanzania, sikiliza, usipate hofu kunitafuta zaidi, tukapate kufahamiana, kujuzana, kuelekezana kuhusiana na hii njia. Ndugu zangu mlio katika kanisa la Roman Catholic, Mungu ananitumia kukuambia toka, ondoka, jiepushe na ghadhabu itakayokuja katika Yesu Kristo Nazareti na kusihi. Mungu aliye mbinguni akusaidie, akulinde, akutetee. Utubu dhambi, ukabatizwe upya katika jina la Yesu Kristo na ukapate kuweza kupata sehemu sahihi ya kumwabudu Bwana Mungu wako. Mungu aliye mbinguni atusaidie, majira akifika tusije tukashindwa kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Amen.